Hata kutoka nje ya nchi. Na wakati nilipoingia kwenye uwanja huu, niliingizwa kwenye chumba cha awali pale, nikaona jinsi huduma hii tunavyoweza kuitumia kwenye kilimo kwa kutumia drones kwenda kupanda au kumwaga mbolea au vinginevyo vyovyote, kufukiza, kuondosha wadudu. Kwa hiyo nimeona pia jinsi ya kufanya matangazo kwa haraka ya utalii, kwamba mtu aliyeko mbali leo anaweza akaiona Serengeti kwa kuvaa miwani ya aina yake ambayo leo nilivishwa. Nataka niwaambie maendeleo haya yanatufundisha mengi. Mara ya kwanza Tanzania kuletwa miwani ile, nilifanya mkutano wa Zoom, nadhani ilikuwa na shirika moja la afya la dunia. Kwa hiyo tukawa tunaoneshwa mambo kule, nikavaa miwani ile. Lakini kuvaa miwani ile ilichukua masaa kama matatu kwa watu wangu wa security kuikagua iko salama. Lakini swala langu likiwa hata mkiikagua mnajua kilichomo. Kwa hiyo tukaivaa kwa kujiamini tu kwamba iko salama, tukaivaa nikaona yaliyotokea. Kwa hiyo leo ni mara ya pili kuivaa, na kwa sababu teknolojia imeshafika nchini, sasa nadhani miwani ile itavaliwa na watu wengi zaidi kuona mambo mengi zaidi. Sasa miwani ile kwenye banda niliyotembelea niliivaa kuangalia Serengeti, na kweli nilijikuta niko kwenye gari la utalii juu nimesimama naangalia masimba na manyani yanavyotembea na Serengeti ilivyo kule. Kwa hiyo haya ni maendeleo ambayo wenzetu wa nje wataangalia na kutamani kuja kwetu, kuja kuona hali halisi ilivyo. Tutamuonesha Ngorongoro kidogo, atamani kuja kuiona Ngorongoro sana. Lakini pia niliona teknolojia hii.